Pamoja.
Reason being, sijielewi, sijui nini nataka kwa life. Thank God aliniokoa, ningechomwa burning wailer, risasi ama vita ya mob justice.
Anaitwa Kaploti mwenyewe. He is with us in the studio.
Konnect Inspirational Wednesday ikiwa ndo kwenye hewa saizi.
Hiyo pisa ilitoka hewani inaitwa Mfungwa.
Mfungo.
Sasa usanii ndio ulikuwa usher into crime ama crime ilikupata vipi?
Usanii ili play part kwa sababu mwisho wa siku Mwende, ile maisha tunaishi pale mtaani, hakuna vile nitakutana na wewe Mwende ama nitakutana na Clemo ama nitajua Radio Maisha, lakini kuna meet the people.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ukienda nje town kule kwa maklabu nini, si unajua huwa mwajitokeza huko most of the time, na huwa ni magizani, kwa sababu si unajua kidogo lazima image.
Mm. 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 Ishaya.
So mi nilikuwa naenda hizi show sana, at least ile kutry kutaka kujulikana, si unajua nina ile tu haja ya nitoke tu ile situation iko na pia kisanii.
Mm. Mhm. Mhm. Correct. Mhm.
So mi nimetoka zangu show usiku, nakumbuka nilikuwa nimeenda kutafuta hizi ma platform za karaoke manze.
Mm.
Ile tu nipatie ka platform at least wasee nijue, ni build ka fan base.
Mm.
So mi nikirudi mtaani,
Yeah.
Maq zile karaoke unajua masaa yake. Unaona?
Uh-huh.
So after kutoka ile karaoke definitely unajua narudi Kayole Sowe.
Mm. Uh-huh.
So mimi narudi zangu Sowe na mtaani hiyo masaa, si unajua gari za mtaani kwetu waga ni gari za saa 7 saa 8 usiku.
1960 pale.
Unajua?
Mhm.
So mi nikapanda mat poa narudi mtaani.
Mhm.
Nikirudi mtaani nilikuwa na kinyozi.
Mhm.
Stall tu fiti tu yangu tu kakasaidaso, so unajua?
Yako sasa. Mm.
So ile mi narudi pale base, ile kufika mtaani nikakuta maboi wakinyonga mtu.
Mhm.
Umenielewa?
Mhm.
Wananyonga kamzae at least unajua hustle ziko illegal na
At least.
At least.
kuna legal.
At least.
At least vijana unajua wanataka za macho.
Uh-huh.
So wale maboi wakiteki yule msee, then wanamtekia place yangu.
Mm.
Kwa kinyozi yako hapo sasa.
Okay.
So kesho yake umzae ikiwa ataenda station itakuwa mimi mtoe kwa kale kamsanii.
Mhm.
So wakati nilifika ama boy nikamwambia, mzee mnachoma hapa mahali jo, si unajua kwa base yangu hapa ndio mupiga biz. Cause wakati waliniona at the first walikuwa kamsanii, msanii amekaa jo na hii ni base yake.
Alita oh. Mm.
Unaona? Hapa tunachoma. So wakati nilifika pale katika ile argument yangu nao, cause hao si unajua pia wanadai wako busy.
Mm.
Usitake kuona sasa kumbe walikuwa wamemfanyia ule mzae, walikuwa wamemdunga kisu.
Mm. Ah, mdunga kisu.
Umenielewa?
Mm.
So siku ya nyani kufa miti yote,
Teleza.
makarao walikuwa wanapiga patrol kule kwetu kila time makarao wako.
Mm.
Walitoka side ya chini, kuna side mali niko the other side kuna Nairobi River. So walikuwa wanatoka hizo side kuangalia patrol zile zao.
Mm.
Ikabaki wanaume mtalala chini. Sasa it's either tulale chini ama it's either pia tutumwe kwa baba.
Mhm. Okay, kwa sababu ukikimbia utalipuliwa. Yeah.
Tutatumwa kwa baba. So ikabaki watu walale.
Ulitumwa, sorry. Mm.
Kulala tukaumwa. Ule mzee, si unajua kushikwa.
Kumwa ndio kushikwa.
Pole, hii shangi na kuhata mzee. Kuumwa ndio kushikwa, tukashikwa.
Ah, kulikuwa na nyuki.
Ndio tukashikwa, watu wakabaki wame.
Mhm.
Sasa ilikuwa tuteremshwe kwa river, watu wamaliziwe.
Mm.
Umenielewa?
Yes.
But shukran, watu walisikia commotion wakatoka. Wakasema hapana, hawa watu kama wamedu kitu, kama ni kisango wamefanya, wapelekeni station.
Okay.
So ikabaki
Yule jamaa aliyedungwa kisu alikuwa amekufa ama yuko hai?
jamaa aliondokea.
Ona, Kaploti. Swali moja. Ulikuwa ushawahi jihusisha katika crime siku zingine?
Never ever.
That was your first time.
Yeah.
Umetoka kazi zako za kisanii, umefika pale, watu wanafanya mambo yao,
Yeah.
Umejipata kwenye noma si yako.
umepatikana ndani.
Nimejipata kwa issue. Imagine Yesu angekuja leo. We imagine. Yesu akija leo itabidi ajue kutumia WhatsApp na Facebook ndio get followers. Akitweet fala ajue talk is cheap, ilishuka bei, anywe tundevu akae smart, kupiga tu selfie. Awe ready kudeal na jeshi ya KOT, Kenyans on Twitter, atawazima na miracle zake.
Tuko mbele pamoja.